Shika hiyo kisu ya mboga. Kisu iko hapo. Achilia simu. Unaona kisu sasa tena.
Ukimkimbiza unapatana mtu amevaa bra. Kuna shida alikuwa na red.
Kuna mwingine alipotea hivi sana.
Leo ni kama hii. Ndio kupigana na moto. Kama ilikuwa na wanaume aje hapa. Wamepigana na watu. Eh. Maana wale vijana wamepeka kiboko.
Sina meji zinapiga na simu lakini.
Oya.
Oya. Wewe.
Pikipiki iko pale. Evidence yake iko pale.
Imechomwa.
Ni moto.
Kuja.
Ndio majira.
Ah, tumepata tu hapa.
Na ametoka area gani?
Ah.
Huyu.
Msichana ni wangu lakini mwizi sio tujui ni wa wapi. Julius. Sisi area kuna wizi sana. Sasa kuna mwizi alikuja akatembea huku. Ameumiza huyu msichana. Kuna msichana amedungwa kisu hapa, alikuwa ananyang'anywa simu. Sasa msichana alipiga nduru. Kupiga nduru ndio watu wakajitokelezea wakafuata yeye.
Labda huyu msichana alikuwa anatoka wapi akielekea?
Alikuwa anatoka, sijajua alikuwa anatoka Greenpeace Kiamunyi huko juu. Ni kama alikuwa anataka avuke akuje achukue matatu hapa kama anaenda town. Sasa unajua wanazunguka huko na pikipiki, wakipata mtu kwa barabara labda uko peke yako wana snatch simu. Sasa unaona alikuwa mpaka na kisu. Sasa msichana kupiga kelele ndio watu wakakuja.
Na hapa ni wapi tupo?
Hapa tuko Mustard.
Sasa alikuwa ametoka Greenpeace huko juu, huyu msichana alikuwa anatembea.
Alikuwa anatembea.
Alafu mtu wa bike alikuwa
Wapi wa bike naye alikuwa tu sijui maraundi zake wao kusnatch simu.
Ni shughuli imekuwa ikifanyika huku sana.
Sana sasa kuna wizi iko juu sana. Wakipata labda kama hata wewe ni kijana ama mwanamke tuko peke yako, simu inaenda na wanakutulete na kisu. Ewe. Na si wa huko, hao naiba si wa huko. Wanatoka mbali sana. Naona kama watu mjui, vijana ile yote hawamjui.
Muliro kutoka eneo la Mustard Seed, na tumekuwa na visa kama hizi ambazo zinatusumbua katika area yetu, na tumeomba sana, tumelia, tukakaa mikutano, tumeomba sana tuimarishiwe hii barabara. Unapata mtu ananyang'anywa akitembea, pikipiki kupita kwa barabara ni shida. Barabara yetu imekuwa changamoto, inachangia uhalifu. Kitu ya pili tulisema hii msitu ya Harvest iweze kufyekwa na reli zipandwe mahindi. Mahindi wa mama wameacha kupanda mahindi, Harvest hawajafyeka. Mwizi akikimbishwa anaingia katika uwanja wa Harvest. Tunashindwa hii uwanja, wamekuja kuvuka ikuje ituangamize hapa Kiamunyi. Wale wahusika tunawaomba, kama ni uwanja wa Harvest, aidha ipewe community itumikie yenyewe ivifyeke, vijana watumikie, ama Harvest wenyewe wachukue jukumu la kufyeka hii uwanja wao.
Ukisema uwanja wa Harvest unamaanisha
Hii plot iko katikati ya reli na lami ni Harvest. Ukivuka lami ni Harvest na kuna management. Wakati ilikuwa imefyekwa, vijana wakichezea walilia sana, na vijana walikuwa ni imarisha security ya hii area wenyewe. Saa hii tumetengwa area hii ya Baraka, hatujui tuko town ama tuko Rongai, tumejipata kama tuko mahali mbaya sana. Tunaomba serikali husika iingilie katikati na tupewe usalama wa kutosha. Hii barabara tumelia sana kuhusu mataa. Taa haziwekwi kwa hii barabara. Shida watu wote kutoka town wanashuka hapa. Ukiangalia mtu akishukishwa hakuna stage. Tunashindwa vile tutakuwa tuna manage watu kuingia, na wote ni watu wanashuka wanatembea mguu. Pikipiki inatusaidia, wahalifu wameingia katikati. Je, serikali mko wapi kusaidia wananchi wa Baraka? Tunaomba sana mtuingilie na muimarishe.
Mimi ni mkaaji wa hiyo Harvest. Kwa majina naitwa Masi Akinyi. Na kaa hapa Harvest. Mimi ni mkaaji wa Harvest, lakini nafanya kazi town. Hii area hata gari ikikuharibikia usiku, ukweli hakuna usalama. Hao watu wa wezi hao wamekuwa wengi na motorbike. Hata ukiongea na simu unanyang'anywa kwa masikio inaenda. Na ukijaribu kupiga nduru unaonyeshwa kisu. Sasa hapa hakuna usalama. Tunaomba tu serikali kwanza hizi inafaa ikuwe na security lights ya usiku.
Ndio mtu hata akitembea akuwe hana uoga. Hapa hii area yote hadi Harvest huwezi tembea bila usiku. Sasa hiyo ndio nilikuwa naomba serikali watusaidie.
Labda hizo visa zimekuwa hapa.
Zimekuwa mingi sana. Hata last year kuna wenye wameuliwa hapa bridge wawili. Hapa next tu ukienda hapa ni kama tu 10 bob tu na gari. Sasa imekuwa mingi, hata hiyo Harvest wanakunyang'anya baiskeli, wanakunyang'anya simu kwa masikio. Hata ukiongea ukipiga nduru unadungwa kisu.
Ombi yako kwa zile idara husika?
Kwa
Yako unaweza kuambia namna gani serikali?
Naomba kwa serikali watuwekee security kwe juu, alafu youths watafutiwe kazi. Hizi visa haipati wasichana, zinapata vijana. Sasa serikali wakitafutia kazi au vijana haitafanyika. Hiyo tu ndio tunaomba.